Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Dienacademy Updates. Kama ilivyo kawaida yetu, leo hii tuko hapa. Mimi naitwa Anthony Mlelwa, wengi mnajua kwa jina la Trizy Magno, a very big blockchain enthusiast. Lakini pia ni Chief Executive Officer wa Dienacademy, lakini niko na Easy Smart Easy ambaye ni tech enthusiast lakini blockchain enthusiast ambaye ni content manager wa Dienacademy. So leo tunafanya coverage kama ilivyo kawaida yetu kuhusu vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea katika dunia ya academy yetu ambayo ina deal navyo, especially kwenye mambo ya digital entrepreneurship. So tunapokuwa tunaona kitu fulani ambacho kinatokea especially kwenye ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi, especially wa sarafu digitali ambao ni ulimwengu unaokua, ni vizuri tukawa tunatoa updates ili watu waweze kujua nini kinaendelea, kimetokeaje na kwa nini. So welcome my brother, and we have a task kuwapatia watu kile kitu ambacho wana deserve kukielewa, especially wale wanaokuwa wanatamani kuwa katika kiwanda hiki au wanafikiria kuwa au wale ambapo wapo kwenye kiwanda hiki.
Yeah, exactly. Yeah, kama alivyonitambulisha hapa jamani. Mambo haya ya digital entrepreneurship au masuala ya cryptocurrencies na blockchain ambayo kwa saizi yanashika sana ya kasi sana. Ni kwamba kuna kesi za hapa na pale zinazotokea kwa sababu industry ni mpya, players mbalimbali wanajaribu kufanya hiki na hiki waweze kufika somewhere ambao wana target wa kufika. So we know when it's money, kama kuna swala ambalo linahusisha pesa, people can be guilty at some point. Tunaweza kuona kwenye makampuni mbalimbali watu wametengeneza Ponzi schemes, wametengeneza scam. Kuna watu wamekuwa insolvent kama kina Sam Bankman-Fried. Na sasa hizi imekuta lingine tena la exchange kubwa ambayo kwa saizi ilikuwa inaongoza ya Binance, yule CEO wao Yeah, inaongoza of course.
Inaongoza mpaka sasa hizi.
Kwa mpaka saizi yule CEO wao ameweza ku step down kwa sababu ya ku plead guilty kwa serikali ya Marekani kwamba kuna makosa ameyafanya. Sasa watu wengi saizi wanaweza kaona Binance inashuka thamani ghafla, price imeshuka kwa kushtua kidogo pale, watu wanashindwa kuelewa nini tena, mbona watu kuna stories hapa na pale kuhusu Binance. Binance inakufa pia kama FTX au vipi? Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo tumeweza kuandalia hapa, uchanganuzi kidogo, ili muweze kujua ni nini ambacho kinaendelea exactly. So kwa kifupi ni kwamba Binance ni moja ya centralized exchange ambayo inafahamika sana duniani. Lakini tukisema centralized exchange haiko peke yake, ziko nyingi sana. Kuna nyingine kama Coinbase, kuna nyingine kwenye FTX cha kufatali.
KuCoin.
Yeah. Kwa hiyo kama hii ni centralized exchange, ina maana hii hapa ni exchange ambayo inakuwa inafanya kazi na sehemu nyingi duniani, lakini lazima kuwe kuna ushirikiano kati ya serikali ya sehemu hiyo na kampuni yenyewe. Wanakuwa na agree kwenye sometimes kwamba ili mfanye kazi na serikali ya Marekani au na watu wa Marekani, lazima serikali ya Marekani iingilie, inataka kitoka hiki na hiki, yani inataka hiki na hiki kutoka kwenu ili iweze kujua usalama wa raia wa nchi yale, yani wa ile nchi unakuwa uko sehemu gani. Kwa hiyo kwa Marekani Binance kama Binance ilianza muda mrefu sana, tunajua ni ina muda 2017, imefanya vizuri sana kwa miaka kadhaa, lakini baadaye Marekani walikuja kuregulate ile kampuni, naona hawakufikia mwafaka mzuri.
2017 imeanza.
Kwa hiyo ina maana Marekani na Binance wakawa kama yani kama kuna vita fulani, lakini wakawa Binance hawaruhusiwi kufanya biashara.
Wapo kwenye vita, kwenye misunderstanding ambayo ilikuwa inamtengenezea restriction Binance kuweza kuoperate kwenye nchi ya Marekani.
Yeah. Yeah, na kwa sababu ni kitu kimoja, kama unakumbuka walikuwa wanatoa ma auditors waweze kufanya uchanganuzi wa clients wote wa assets za Binance na vitu vingine. Binance hicho kitu alikuwa hana auditor ambaye ni mkubwa ambaye anafanya auditing kwenye kampuni kubwa kama za Coinbase na KuCoin. Yeye hicho kitu alikuwa hana. Na kwenye interview moja aliulizwa kwenye TV live kwamba mbona wewe hauna auditors wakubwa ambao unafanya kazi ya ku audit assets ambazo unazo na biashara yako inavyoendelea.
Alisema kwamba auditors wengi hawajui namna ya ku audit exchanges za cryptocurrencies
Hakuweza ya za cryptocurrencies, lakini alikuwa ni mwongo kwa sababu makampuni mengine makubwa kama Coinbase wana auditor ambaye, yeah.
ya ambayo yapo kabla hata ya wao. Na
Sasa pale akaonekana hayuko sahihi, na pia pale kamuuliza pia kwamba
wanamuuliza mbona kuna Coinbase wana ma audit wakubwa ambao wana audit, akaambia we don't look at Coinbase.
na hiyo ni halali ya information mtu kumwambia hivyo, kwa sababu unajua hakuwezi kusema kwamba CRDB sasa hujui NMB inafanyaje kazi, inakuwa ni uongo.
Unajua, yeah. Yeah, hiyo inakuwa ni uongo, yeah, of course.
Yeah. Kwa hiyo kutokana na ile pale pia pale pale aliuliza swali akasema kwamba hivi mpaka sasa hizi wewe unafanyaga kuna ile wanafanyaga proof of reserve eh.
Yeah.
Binance anaifanya ile pale na inaonekana wako clear, lakini akauliza pale hivi ikitokea mtu sasa anataka ku withdraw dola bilioni 21 utampa hela yake?
Yeah. Yeah.
Akujibu ile swali straight kwamba tunaweza tukampa. Yeah, akasema kwamba hivi yeah, we are financially strong.
We are financially strong. Yeah.
Sasa ile pale kwa watu ambao wanaweka pesa zao kule na wanajua uchungu wa pesa zao ukoje, wanakuwa na doubt kwamba hichi kitu kweli au si kweli. Na mara nyingi sana kwenye masuala ya cryptocurrencies, kama unakumbuka kwenye ile swala la FTX, watu wengi ambao walipoteza pesa kule hawakuwa refunded. Kwa sababu gani? Kwenye zile terms and conditions za kutumia ile service walikuwa wanaweza pale kwamba unajua hii kampuni inahusisha masuala fulani ya faida na hasara. So if loss happens it's a part of business na nini. Kwa watu wengi sana ambao walipeleka kesi zao kwenye swala la FTX hawakuwa solved kwa sababu ya hiyo kwamba hii ni sehemu ya biashara kupata hasara.
Kwa maana watu wengi sana wapo cautious sana na kile ambacho tunachoongea CEO. Akisema kwamba hivi we are financially strong, asiguarantee kwamba uwezo kupatia mtu pesa yake muda wote tunao, watu wanakuwa na doubt.
No doubt. Lakini at the same time I think anaweza kaa aliongea vile kama angle tu ya kutaka kutokuwa submissive, kwa sababu Sam Bankman aliuliza kama tunaweza akatoa, akasema no problem, unaweza akatoa tu, lakini mwisho wa siku kosa eh.
Yeah, sasa kinachokuja ku make sense mwisho wa siku ni hivi. Yule aliulizwa vile akiwa kwenye television ambao watu wengi wanaangalia duniani, ambao watumiaji wengi wanaangalia hicho kitu. Kwa hiyo ina maana hivi, Sam Bankman ndio alidanganya, he was a liar, na because of that watu wamemshtaki na amefungwa kwa sababu ya makosa aliyodanganya. Na huyu pia, yani it's two different cases. Huyu amedanganya, ila huyu hapa ameonyesha kutokuwa confidence na kile anachokifanya. Wewe ni CEO wa kampuni fulani, alafu unasema kwamba mimi nimeweka milioni 200 benki, nikitaka kutoa hela naweza nikatoa hela yangu. The confidence answer is ndio, maana pesa yako ipo.
Hiyo nadhani ilikuwa ni kwamba alisema kwamba kama ikitokea umepata changamoto unatakiwa ulipe kiasi fulani cha pesa, utaweza kulipa, kwa sababu swala la kutoa I think hilo ashasemaga hawezi kushindwa kulipa hela za, yani mtu akitaka kutoa hela zake.
Hivi ilikuwa ni hivyo?
Yeah, ilikuwa ni kwamba kama ikitokea amepata changamoto anatakiwa afanye fine payment ya kiasi fulani, ilikuwa ni 2 million, 2 billion US dollars. Utaweza? Akasema we look at our lawyers but we are financially strong.
Okay.
Our local, amesema lawyers wetu watadeal na hilo swala, lakini we are financially strong.
Yeah, okay, yeah.
Yeah.
I do remember.
Yeah.
Maki alimention swala la lawyers, of course.
Lakini swala, yeah. Kwa hiyo yani pale alichokuwa anajaribu kuangalia ni kwamba yule mwandishi wa habari alikuwa anajaribu kuangalia kwamba je, ikitokea, kwa sababu alikuwa anajua kwamba, kwa sababu kulikuwa kuna kesi shai kutokea kama hiyo, tutaielezea baadaye ya BitMEX Exchange.
Yeah, alikuwa banned under USA.
Kwa hiyo alikuwa anauliza kama ikitokea umepata changamoto ambayo unatakiwa ulipe fine dola bilioni 2.1, utakuwa uko tayari? Nadhani walikuwa wanajaribu kurefer kwenye zile sheria mtu akiviolate zile Bank Secret Act pamoja na AML policies and anti money laundering policies. Kwa hiyo akawa amesema kwamba we are financially strong, we'll handle that. Akasema are you able to pay? Akasema our lawyers will check on that, we'll work on that, but we are financially strong.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu kaonyesha kama kwamba jamaa mbona kama hasemi moja kwa moja, lakini pale anaweza akateka a benefit of doubt kwamba alikuwa hataki kuongea kwamba tunaweza tukalipa, kwamba aoneshe kwamba yuko ana violate makosa yake kwa sababu ana uwezo wa kulipa faini.
Yeah, okay, if it's in that way.
Yeah. Kwa hiyo anaweza akawa na benefit of doubt in that case. Lakini hebu turudi kwanza kwenye kesi yenyewe. Kwanza Binance imetoka wapi mpaka imefika stage ikapata hii changamoto? What is the source of the saga? Kwamba by introduction kwanza Binance imeanza mwaka 2017. Previously kama tunavyojua makampuni mengi yanavyoanza huaga serikali haihusiki zaidi ya registrations na kujua inafanya kitu gani, ila impact ya namna ya kuyaguide, na especially kama ni invention mpya. Kwa mfano ukiangalia Facebook nini, wakati zinaanza sheria ya kuziguide ilikuwa haiwezekani, kwa sababu bado watu wenyewe pia wanakuwa hawana clear vision kwamba huyu jamaa ameanzisha kitu gani na kinafanya kitu gani. Lakini wakishaona impact kwenye watumiaji ndio wanaanza kusema kwamba ah, sasa hapa ili uendelee kuexist inabidi uabide na law number 1 2 3 4 5 ili watu wetu pia wawe safe, kwa sababu hiyo ndio kazi ya serikali.
Yeah.
Kwa hiyo Binance 2017 imeanza, ilikuwa ni free wallet inatumika kila mtu, exchange kwa kila mtu. Lakini ilivyoanza kupata engagement ya customers wengi kuwazidi hata Coinbase ambao wameanza since 2011 huko, wakaanza kupata kwamba okay, wanaanza kuipay attention. Na nakumbuka kuanzia mwaka 2018 kama sio 19 ndo walikuja kuintroduce mambo ya IP address, kublock kwamba baadhi ya sehemu hawaruhusiwi kutumia, lakini pia wakaintroduce ile KYC, know your customer. Lengo kubwa ilikuwa tayari Marekani walikuwa washa raise doubt kwamba wanaruhusu watu wake waweze kutumia pesa kwenye platform ambayo haiko regulated kwenye nchi yao, kwa sababu hii kesi ukiangalia kwa ukubwa ni Marekani ndio wanao deal nayo. Nchi nyingine unakuta wenyewe hawana shida, lakini Marekani ndo wamefanyaje, ndo wame push hii kitu, na kesi nyingi sana ukiangalia Ripple nani, Coinbase, kesi zao nyingi zinakuwa ni security exchange ya Marekani, lakini sio nchi nyingine tofauti.
Yeah, exactly. Mbona US?
Kwa hiyo baada ya kutokea hii kitu ni kwamba kwenye miaka ya 2018 19 alishaongea nani ujamaa huyu Changpeng Zhao CZ alisema kwamba yeye anaamini kabisa Binance imekuwa kwa sababu ya clients wa Marekani, kwa sababu kwa kipindi kile anaongea theluthi ya customers wote wa Binance walikuwa wanatoka Marekani na revenue asilimia 20 mpaka 30 ya revenue yote ilikuwa inatoka Marekani peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akawa anasema kwamba anajua kwamba kuna changamoto ya kisheria, lakini it's better to ask for forgiveness more than asking for permission. Hiyo kauli alishawahi kuitoa jamaa kwamba yeye anaona bora apige kazi tu kampuni yake iende isimame, atakuja kuomba msamaha, lakini sio kuanza kusubiri ruhusa. Lakini mambo alivyokuwa tight zaidi, alikuja akaamua kuban watumiaji wa kutoka Marekani. Ndio kipindi kile ukitumia VPN Binance unablokiwa, huwezi kutumia. Walikuwa wanazuia matumizi ya VPN, IP address pia Za kutoka Marekani zikawa ziko banned, na mpaka wakafika stage wakasema they are going to open a franchise Binance.us kwa ajili ya clients wa Marekani ili waweze kuabide na sheria za kule.
Yeah.
Ehe. Lakini ukiangalia changamoto kubwa ilikuja ni kwamba kuna kipindi Hydra, unaifahamu Hydra, hii kampuni ya kutoka Russia ambayo ni kama anasema ni black market ile.
Yeah.
Inafanya processing za black market activities. Walikuwa na account yake ya merchandise kule Binance. Sasa pesa kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 kama sikosei, wamefanya miamala ya dola milioni 116 kupitia Binance, kitu ambacho wanaona kabisa tayari CZ anajiinvolve na nini na pesa ambazo zimekuwa za kitakatishaji. Kwa hiyo yeye anashindwa kutoa ushirikiano mzuri kwa serikali.
Na serikali.
Ushaona? Kwa changamoto zikaanza kuja hapo. Alafu kitu kingine ni kwamba aliintroduce kwenye Binance.com kuwazuia clients wa Marekani, lakini akaweka na zile KYC kwa yani kwamba our block clients wa Marekani through IP address pamoja na KYC. Lakini kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba jamaa, kuna baadhi ya wale VIP customers kutoka Marekani ambao walikuwa na offshore data, yani kwamba yule mtu ambaye anaweza kawa na data nyingine za labda ni client wa nchi nyingine pia, raia wa nchi mbili, kwamba yeye akaamua kutumia kama raia wa nchi nyingine, kwamba alikuwa na utaratibu wa he was having a very delicate margin ya kuwa separate VIP customers, jinsi ya kuwa treat, na alikuwa anatumia kwa data zinavyosema kwamba jamaa alikuwa anatumia hadi simu kuweza kuwahandle wale customers ili kuto kuacha trace yoyote, na baadaye akasema kwamba waliwa miscategorize wale kama ni wa Marekani lakini they are not Americans.
Yeah, offline contact.
Kwa ina maana kuna ABC kwamba kuna manguli wa pesa bado wanatumia Binance base, sio Binance.us. Kwa hiyo jamaa akaona kwamba huyu jamaa kwa hiyo ameintroduce KYC na IP address kwa block wale watu ambao ni hawana hela, wale wateja wa kawaida, lakini wale ma VIP customer amewa keep. Kwa hiyo ikaonekana kwamba jamaa mwamba he's doing everything just for money, not for compliance and providing services.
Yeah, exactly.
Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikaanza kuleta changamoto hapo. Kwa hiyo unakuta baada ya hapo sasa ndo kesi zikaanza kumjia na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa I think you are seeing how the things are. Sababu
Yeah, exactly.
nadhani watu wengi sana kama kampuni mengi na pia changamoto kama hizi. Sometimes mtu anaweza kujitetea kwamba hajui hizi pesa zimetoka sehemu gani, kwa hiyo ni vigumu kuweza kuzizuia na kadhalika, lakini I think Binance kwa alipokuwa amefikia alikuwa ni mkubwa sana. Ni kweli alikuwa na customers wale ambao ni VIP, lakini katika engo nyingine ilikuwa inatakiwa aweze kuabide vizuri na sheria za Marekani, kwa sababu at some point huwezi ukadili na watu wa nchi fulani kama hauendi sawa na serikali ya nchi hiyo.
Yeah, exactly. Ulivyoelezea hilo swala la VIP customers, na hiyo ndo the biggest issue ambayo imekuja kumattack CZ.
Yeah.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ame plead guilty kwamba kile kitu ambacho kimeongelewa hapo ni kwamba yeye amekifanya, yeah.
Ni sahihi. Yeah.
Na lakini tukiachana na hilo swala, kwa sababu that's the whole cake. Yani hiyo ndo kitu chenyewe ambacho kimetokea kwa Binance kwamba alikuwa na clients, very important client wa Marekani ambao yeye alikuwa na keep offline, anaongea nao, lakini alikuwa na ana account zao ambazo anazimanage, na wale pale wamekuwa wanasemekana kwamba ni watu ambao wanatakatisha pesa sana Marekani kwa sababu wana contact na Binance ambayo kule haijawa regulated.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, sasa kwa hiyo the big issue kuja kutokea ni kwamba baada ya CZ kupewa uchanganuzi wa kesi yake ilipokaa na kuonyesha kwamba kila evidence iko pale tayari kwamba he is guilty of that thing, alikubali kwamba makosa ndio nimeyafanya na I have to take responsibility.
Yeah.
Na pia ali create Twitter akaipost kule kwamba jamani, nachukua responsibility kwa makosa niliyoyafanya and I have to be punished as.
Akai address as low is concerned.
Lakini kinachokuja kufuatilia hapa ni kitu ambacho kinakuja kuleta majibu mengine ni kitu kingine kwamba okay, what is happening after Binance kupata hizo charges na kustep down as a CEO. Kuna watu ambao wanachambua sana masuala ya cryptocurrencies, ma wengine ambao duniani wanaendelea kufanya hizi analysis.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kwamba yani, what is next for the customers? Kilichobaki sasa hizi watu wanaanza kutumia imani na jinsi gani wanaiamini Binance, kwa sababu kumbuka hata ilivyokuwa inakufa FTX, makosa yalikuwa yashaonekana tayari, kuna charges ambazo ziko opened against Sam Bankman, lakini yeye alikuwa anasema kwamba jamani, msijali, pesa zenu zipo and you'll be able to withdraw your money, there's no problem. Aliongea vile and there's some people ambao wanaenda hadi kutestify against him kwenye court kwamba we believe in FTX, we believe in Sam Bankman na hatuwezi kutoa pesa zetu sasa hizi, tunajua pesa zetu ziko sehemu salama. So watu kama wale walikuwepo, mwisho wa siku kampuni ikafa, hela zao hawakutoa. Na kwenye Binance pia mpaka sasa hizi no one knows exactly itaishia wapi, kwamba je, itafika point ambapo watu watapoteza pesa zao, kila kitu kitapotea, Au Binance itakufa, no one knows that exactly.
Yeah.
Lakini kitu kilichotokea ni kwamba kuna kitu ambacho nimekiona mimi kwamba it's a very smart move by Binance wamefanya, kwamba CEO amechukua makosa yote mgongoni mwake kwamba okay, this is my mistake, it's not Binance's company mistake, it's my mistake as a CEO. Hawa watu walikuwa ni chini yangu mimi and I have to pay the price of this.
Price, of course.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa inaonekana kwamba ile kosa lote ni la CZ lakini sio la Binance.
Na sio Binance.
Kwa hiyo yeye kachukua ile kosa lote kalivaa mgongoni na yeye anakufa nalo ile kesi na itakiwa alipe zile pesa ambazo ametakiwa alipe. Ni pesa nyingi of course, na hatujui kama jamaa kulipa hizo hela anaweza au hawezi. Kwa hiyo as it stands, that is how it is. Kwa the reflection ya watu au customers kwenye Binance now is on their own trust. Kama una trust Binance inaweza ka keep up without CZ au whatever is going on to happen, it will be good. Ni watu na imani zao, so people can withdraw their money kama tulivyoona masaa kadhaa yaliyopita nyuma tukatoa pesa, lakini mpaka saa hizi it's up to people, up to clients kuamua nini wakifanya.
Hakuna.
Lakini the issue with America and Binance iko very clear na kesi iko open kwa sababu tayari pia mtuhumiwa ashakiri makosa, so they have to pay the dues, their debt, and then I think things will be okay from there. But whatever will happen next after this hatujui, maana sasa kuna CEO mpya Binance kaja, as they say, wameappoint CEO mpya. Kwa hiyo hatujui wale watu ambao wanamiliki almost 20 up to 30% of Binance liquidity, sijajua hao ma big whale watatoka au watabaki au namna gani wata affect market liquidity ya Binance, hapo ndo hatujui.
Lakini mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho hapo kipo. Kwa sababu kuna kesi mwaka 2010 na kama sio 2019, 20, 2020 I think 21 hapo. Kuna exchange moja inaitwa BitMEX ambayo ilikuwa na CEO wake mmoja anaitwa Arthur Hai, anaitwa nani? Arthur Hayes. Ehe, alikuwa na kosa kama kabisa 100%, ilikuwa kosa liko hivyo hivyo.
Ila sisi
Kwa hiyo kilichofanyika na BitMEX mpaka leo bado ipo, iko vizuri tu. Ehe, alikuwa na kosa ili kwamba ukiangalia tofauti kati ya CZ na Sam Bankman ni kwamba Sam Bankman alikuwa na kosa la kumisuse funds za watu.
Customers, yeah, hiyo ni insolvency.
Ehe. Kwa hiyo ina maana kwamba hii jamaa alikuwa pesa watu wakiweka, yeye anaenda kufanya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaenda, yani kwamba kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba mtu akiweka pesa zake kwenye exchange yako, kwa mujibu wa sheria na taratibu za ile au tuseme terms and condition, kwamba ile pesa inabaki pale in the saving. Kama mtu akihitaji anaweza kaitoa muda wowote.
Muda wowote.
Lakini wewe ukishaanza kuitumia kuitradia kufanya vitu vingine, tayari unakuwa unafanya kitu tofauti, maana it's like you are using people's money for your own gains, which is not, inakuwa haicomply vizuri na rules za saving account. Ushaona? Lakini CZ yeye ameshindwa kucomply regulations, I mean ameshindwa kucomply policies za AML na amebreak ile bank security, I mean bank ni Secret of Security Act, si ndio? Ni Secret Act if I'm not mistaken. Ambacho ndo the same thing ambacho alikikosea CEO aliyekuwa CEO wa BitMEX bwana Arthur Hayes, ambaye sasa yeye kesi yake aliambiwa alipe dola milioni 10. I think CZ amelipa yeye kosa lake amelipa dola milioni 50 yeye kama CEO.
CZ.
Yeye anatakiwa alipe dola milioni 50.
Sio dola bilioni 4 ni Binance kwa Binance.
Dola bilioni 4 ni Binance.
Ah, okay, exactly, yeah.
Ehe, lakini yeye anatakiwa alipe dola milioni 50 kwa kosa lake. Na kati upande wa Hayes yeye aliambiwa alipe dola milioni 10.
I can pay that.
Na kampuni hii ilichajiwa sisi dola milioni 2 I think kama sikosei. Hiyo nani. Kwa hiyo nadhani wao wanapewa muda wa kulipa.
Yeah, of course, yeah, exactly.
Yes. Sasa baada ya pale ina maana kinachofuata pale ni either CZ aende jela au atumikie probation period. Kwa hiyo maana kilichotokea kwa mfano kwa Arthur, yeye alipewa kifungo cha nyumbani cha miezi 6 na probation ya kuto kujihusisha na kampuni yake kwa miaka 2. Umeona? Lakini ina maana CZ the same applied. Kilichomfanya Hayes yeye asiwekwe ndani jela kabisa, alikuwa hana rekodi ya matukio ya uhalifu kabisa, ilikuwa ndo kosa lake la kwanza. Kwa hiyo aliambiwa alipe hiyo faini, akapewa kifungo cha miezi 6 nyumbani, lakini akapewa probation ya kuto kujihusisha na kampuni yake kwa miaka 2.
Yeah, okay.
Ehe. Kwa hiyo the same applied kwa CZ, ukiangalia hana rekodi ya makosa mengine. Na ukiangalia hata alivyokuwa anaongea yule jamaa akasema we will not allow the growth of science and technology to violate the rules sijui na nini na nini. Yani kwamba alikuwa anajaribu kuangalia kwamba kukua kwa sayansi na teknolojia isiwe sababu ya watu kuviolate sheria na taratibu ambazo zinaweza kufanya betterment ya place kwa raia wote. Kwa sababu sisi tunaweza tukawa tunazungumzia katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia katika engo ambayo tunaelewa. Kuna watu ambao wako nyumbani tulikozaliwa huko, they know nothing about cryptocurrency. Hata kutumia tu kadi kufanya malipo hawajui. Wenyewe wako bado kwenye kizazi cha keshi na kadhalika.
Kesho kama kesho.
Kwa hiyo sisi nadhani atapewa probation kama kawaida, kwa sababu ukiangalia pale hata alivyokuja kutweet Alisema kwamba kwa sasa ataspend muda mwingi kufanya vacation, lakini pia atataka kuinvest kwenye nini, kwenye mambo ya artificial intelligence, kwenye mambo ya DeFi kwa ajili ya kujengenezea passive income na kitu kama hicho, which is something ambacho tunajua angefanya tu. Kwa hiyo CZ hatafungwa, ila atapewa kifungo cha probation, labda kuto kujihusisha na kampuni kwa muda fulani, lakini haimaanishi kwamba atakuwa sio owner. Kwa hiyo violation ya rules ndio kitu ambacho kimemfanya huyu jamaa ameingia kwenye changamoto, lakini Binance hawana changamoto ya kumisuse people's fund. Hiyo kesi hawana.
Yeah, exactly. Hiyo kesi wao hawana.
Ehe, kwa hiyo the difference kati ya Sam Bankman-Fried na Binance ni kwamba Binance wameviolate au wameshindwa kuabide na rules za Marekani za AML pamoja na Bank Secret Act. Kwa DOJ pamoja na SEC walitengeneza data zao vizuri, na uzuri ni mmoja. Cryptocurrencies kumtrack mtu na kujua anafanya nini ni rahisi kwa sababu it's a transparent industry. Hata ufanye nini, labda na ndio maana unakuta wallets kama zile Tornado ilifungiwa Marekani kwa sababu ya ile option yake kuituma crypto kule zinadumisha kwenye address tofauti tofauti, kija kutoka unakuwa hujui hela ni ipi imetoka wapi.
Yeah, exactly.
Lakini kwa centralized exchange kama Binance, yani ni vigumu kuficha activities zako. Watu watajua tu hela zimetoka hapa, ndio maana watu wanajua kabisa hela imetoka Hydra imeingia hapa, imeingia kiasi fulani. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo na I think ni one of the advantage of blockchain industry, transparency. Inakuwa ni rahisi watu kuweza kujua kwamba hiki na hiki kitatokea. Na I think hata inawezekana hata hawa jamaa walikuwa wanajua kitachotokea ni kitu gani, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba CZ alikuwa hajajifunza nini kilichompata kwa Arthur Hayes, CEO aliyekuwa CEO wa BitMEX Exchange.
Yeah, huyu kuna nani alikuwa anaelezea hii kitu kwamba this is a necessary evil. Yaani unafanya kosa ukiwa unajua kwamba nitafika sehemu gani.
Kampuni yangu itakuwa kupitia hicho. Yeah.
Sasa unajua the bad thing is, yani hii hapa ambayo tumepewa saizi is a open war ambayo imetokea kati ya serikali na kampuni, lakini kumbuka kwamba they are competing for the same thing, au kampuni ambayo anafanya kazi kama hiyo. So unajua kipindi kile kati FTX anakufa, Binance alikuwa hamsaidii FTX, to be honest.
Yaani ni alikuwa yeye anapiga misumari zaidi.
Yeah. So whatever happened to these guys now pia ni is the same war as walikuwa na fight watu wengine before.
Yeah.
Yeah, so people may be again other companies ambao wanafanya kazi the same as Binance wanaweza kawa wanamkandia jamaa maradufu maradufu just to make him disappear.
Yeah.
So that can happen again, lakini
Because everybody wants to be a number one where Binance is.
at the top. Yeah. So hii hapa pia ni kitu kizuri in the blockchain world, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wana through those mistakes because they are trying to be slick just to get a big advantage kufika mbele haraka, lakini in the process if you mess up wanakureport, unaharibikiwa na unashuka chini, lakini in the end if evil is being reported, market pia is a good way to create a good and safe market for people to use.
Yeah.
Kwa hiyo it's a necessary evil to my side kwamba yeah, these things will happen because kuna chances kwamba kitu kitokea mara ya kwanza au kitokea mara ya pili, people will try to be slick and then wakikamatwa pia ina create.
Yeah.
Mimi nahisi kwa mfano Coinbase saizi itapata credit kubwa kwamba sisi we have been doing this for years, we are this, yeah, of course, lakini sasa saizi ikitokea
Ah, na wao washakuwa na kesi. Yeah, wao sema wao ilikuwa sio money laundering, wao ilikuwa ni kama ya Ripple walisema walifanya sales ya asset kabla haijawa registered.
ya
Walikuwa wanaichukulia kama ehe, yeah.
ah, okay, yeah.
Lakini ni kesi ambazo zinakuja zinatokea na yeah.
Yeah, lakini sasa what I'm trying to say ni kwamba ikitokea kwa mtu fulani mara ya kwanza, mtu mwingine anakuwa yuko one day kwamba okay, now this happened before there, so ikafanya mara ya pili, you have to be careful.
I have to be careful.
So if it will happen, it will be another mistake or another issue, yeah, in different way.
Yeah. In a different way. Yeah.
So mistakes happening, being sued na vitu kama hivyo vina create mazingira mazuri in future.
Na ukiangalia bwana CZ kiukweli katika angle nyingine alikuwa anajitahidi kujitengeneza close na serikali kwa sababu kuna hela nyingine zilikuwa zikichangiwa kwa ajili ya kupeleka misaada labda sehemu fulani, unakuta yeye alikuwa anazizuia, akiambiwa azizuie anazizuia. Kwa mfano juzi kumbuka wakati Hamas wanachangisha hela, walichangisha kupitia Binance.
Yeah, akaambiwa kwamba this is not okay.
Zizuie zikazuiwa. Kwa hiyo sio kwamba yeye kilichomkosa nadhani ni hao big fishes ambao wana wa kutoka Marekani waliokuwa wanasafisha mizigo mikubwa kupitia exchange yake, kwa sababu yeye anasema kwamba amefanya makosa ya kusafirisha pesa kati sio kazi yake.
Yeah, ila hii issue bwana, it's very simple as it stands.
Yeah.
Lakini in the end this is it is what it is. For those who are using Binance, in the end you have to be precautious, ufuatilie information ambazo zinaendelea kuna kule, ila in the end whatever happens next is up to clients, kwa sababu ndo ambacho wengine wamekisupport saizi kwamba yeah, makampuni yanajitahidi as long as they can to keep the clients and to make things work, but if things goes bad, yeah, take decisions in your hands, kwa sababu mwisho wa siku ndio inakuwa iko hivyo.
Yeah. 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 Ni wewe utakapokuwa unaona. Yeah. Yeah. Na kumalizia hapo, actually kuna vijana wengine ambao nadhani pengine hata walikuwa wana nani, wanasababisha pengine hii kitu ionekane kama ni kubwa sana. Unajua kuna mtu ashai kutengenezaga poster Twitter akasema, kuna ile statement nilicopy somewhere, I don't know where.
Yeah, kuhusu BlackRock.
No, it's not about BlackRock actually. Ilikuwa ni nini? Yaani ni kwamba ni kama mtu alikuwa anasema kwamba aliandika kwamba tunahitaji bana kwamba liandike hivi, "Is washing drug money too hard nowadays? Come to Binance, we got a cake for you."
Ah, yeah, hizo na nini nimezisikia sana. Alafu hizo zilikuwa ziko nyingi sana. Kuna watu wengine pia walikuwa wanaongea publicly kwamba hivi ukitaka kutumia pesa kutafuta pesa, kwa nini usije Binance?
What? Na I think Na nadhani hiyo nadhani ilikuwa ni kama inawezekana pia team Sam Bankman-Fried pia walikuwa behind that because they didn't love how CZ treated Sam wakati ana kesi yake.
We are enjoying here, yeah. Yeah, we never know, of course.
Kwa hiyo ni kupigana spana tu mwisho wa siku, nadhani ndio kilichokuwa wanafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kuchochea vilikuwepo, lakini at the end of the day kila mtu ana kosa lake na impact kwenye.
Yeah, exactly.
Ndio maana ukiangalia Sam Bankman-Fried alipopata ile changamoto ni it was like 3 days ngoma ikawa insolvent exchange yake, na crypto nyingi ambazo yeye alikuwa amezi involve nayo zilipata contagion moja mbaya sana.
Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo I believe for this one it's all about you now kujua unachokifanya na kujua which is your safe position.
Yeah, it's trust issues.
Na yeah, kwa hiyo we cannot comment anything actually.
If you
Mi kama mimi siwezi comment kitu sana sana. Mimi nilichofanya ni kutoa taarifa, na sisi kama Dienacademy ni kutoa updates na kufafanua vitu ambavyo vinaenda. Then at the end of the day, when it comes to decision, wewe ndo nadhani ndo mtu ambaye unatakiwa ufanye maamuzi. We are not a financial advisors, we are just giving a general education.
Yeah, ila mimi kwa mwisho wa siku niseme nachokiona mimi to my side, my point of view is I think Binance wanaweza kuafford kulipa ile kiasi.
Yeah. Ah, kulipa anaweza akalipa kwa sababu
Yeah, if they pay that thing and then there's nothing else, they'll keep going.
by the way, I think kulipa kwa ile amount sidhani kama kwa itakuwa ni big deal, kwa sababu imagine Binance wana clients more than million.
Yeah. Ila unajua mpaka saizi the big question ambayo ina stand kwa Binance ni kwamba hivi, can they pay that amount of money in a short period of time ambao wamepewa without touching people's funds? That's the question.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio inakuja kulai kwamba if they have reserve, if they have money to pay ile 4 billion bila kugusa pesa za clients, then they are okay. But if they mess up there, ndio wanaweza kuwa wanafia pale pale.
Yeah, of course na watu watakuwa wanaangalia hii kwenye hilo, lakini as things stands right now hakuna kitu kibaya ambacho tumekinotice so far, lakini it's not yeah, and the fine and
Yeah. It's just a mistake reported and then there's a fine. Ila naamini kwamba always there are ways to solve problems. Maybe unaweza kaongea na bilionea mmoja wakopeshe pesa walipe, then you'll be having
yeah. Lakini pia hata hiyo hela ambayo wana nani wanayokuwa wanaambiwa pale kulipa, sio kwamba huwa wanaambiwa bwana mtalipa hivi, sio wana negotiate, inakuwa ni fine moja kwa moja.
Yeah, no. If it's a fine, they just give you, they tell you what to do.
Ah, lakini mwanasheria ana chance ya kutoa maelezo katika kutafuta discount.
Yeah, lakini sasa mwanasheria waga anaongea kwenye sheria ambazo ziko tayari kwamba okay, the rule is this, you have to do this.
Of course, ndio maana pale walivyokuwa wanaongea ni kwamba wanasema ame agree ku pay this much kwa sababu yani
Yeah, kwa yeah, that's how the, yani kwamba sheria ikisema hivi lipe fine shilingi fulani, that's what you have to pay, yeah.
inabidi ukubali.
Kwa hiyo sijui itakuwaje kwa wao.
Yeah, of course.
Ila if they'll fight around and find some people to fund them and pay, it's okay. Lakini they do not have to touch people's fund. If they do that, nakajua inakuwa insolvent.
Of course, I think watu of course watu watarise of course kwa sababu lakini sidhani kama more than 100 million people, no, they have active users kama ngapi, 40 if I'm not mistaken, 40 million if I'm not mistaken.
Yeah.
They are trading, they are doing this, I don't know, that's their thing, they know, wanajua zaidi wao, lakini
Bro, the 4 billion is a lot.
yeah, I know.
Yani kulipa 4 billion kwa ni hela nyingi sana.
Ni trilioni 11. Yeah, lakini it is what it is.
Yeah, it's up to them. Let's wait and see.
So that was it for today.
Let's wait and see.
Tulikuwa tunajaribu ku clarify kuhusu kesi ya Binance ina ilivyotokea. Kwa hiyo we believe you have got something to clear up your mind, ujue kitu gani kitu kinaendelea. See you next time. This is Trizzy.
Yeah, and this is not easy.
See you.